Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko fresh kabisa popote pale ulipo. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambayo unapata update mbalimbali za michezo, na kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Lakini moja ya kitu ambacho mara nyingi wanamichezo tunakuwa tukijui ambacho kinaendelea ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo, ambapo wachezaji wanapoelekea katika mchezo husika, lakini pia baada ya mchezo dakika 45 za kwanza pale off time, waga nini kinazungumzwa ndani ya kubadilishia nguo. Lakini moja ya kitu ambacho kimefurahisha ni timu ya KMC ya pale jijini Dar es Salaam, wameweza kuonyesha ni namna gani ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo huwa makocha wanazungumza. Sasa tumwangalie Julio alipokuwa anaongea na wachezaji wa KMC wakati mchezo unachezwa, ni haya hapa.
Bwana, tusikilizane, tusikilizane. Watu wa mbele tujitahidi kukaa na mipira ili tunapumzisha madefender.
Exactly.
Hakuna haraka ya hivyo sasa hivi. Lakini hold mpira away tunaangalia. Alafu sali maeneo ya kufunga. Ndio maana tumefanya mazoezi juzi lini tunaweka sehemu ndogo tupige tu. Yaani pale hamna maana ya pasi tena. Sehemu ya goli ile shoot tu golini, usimpe mtu pasi, unampa mtu pasi ambaye kashakaa tayari. Wewe mpira ile miwili ungepiga golini goli. Tunaelewana?
Unaelewa?
Alafu.
Lakini wakianza Sali uko kule, Waziri uko kule, huyu nani uko huku, bado tunakuwa kule kule ambapo tunajadiliana tubadilishe, tucheze system hii ili tupate ukaribu wa kuwa wengi. 4-4-2 manake one defenders, one midfielders na two strikers. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo tukienda kwa mpango huo goli hawezi kupata. Na tunaweza tukapata kufanya organization tukapata goli la pili kama ambavyo mmefanya. Mmepiga pasi moja mbili, Kijuli katumbukiza kwa Sali, umepiga cross, leo kaikuta ka press.
Yes, bila shaka kuna kitu tumejifunza kutokana na hilo na kimeweza kufurahisha kwa namna moja au nyingine, na wote tunatambua Julio ni mzungumzaji mkubwa sana. Kikubwa zaidi, endelea kuitazama J19 Michezo, na kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo.
Kidongo Arena ipo Chinangali, Chinangali karibu na mtaa wa Hijira. Kuna ambao wanatoka Chamwino, kuna ambao wanatoka Chang'ombe, kuna ambao wanatoka Area A, kuna ambao wanatoka Nkuhungu, kuna ambao wanatoka Chinangali West. Wote ni rahisi kufika hapa Kidongo Arena. Ambaye anatoka Chamwino, mitaa ya shuleni, hapa ni rahisi kufika, kwa maana ukiwa umefika karibu tu na shule ya msingi Chamwino au mtaa wa Mashine Tatu, ni rahisi sana kufika hapa, kwa maana ukiulizia tu unafika kwa urahisi. Ambao wanatoka Nkuhungu, Nkuhungu imegawanyika katika sehemu kadhaa, lakini ambao wanatoka Nkuhungu, sehemu ya makaburi ya Hijira ni maarufu, panajulikana. Ukifika tu karibu na makaburi ya Hijira ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kwa hiyo hata kama unakutana na mtu ukimuuliza kama Kidongo Arena iko sehemu gani, ni rahisi kukuelekeza na kufika hapo Kidongo Arena. Kidongo Arena tunatoa huduma mojawapo ni ya vinywaji ndani ya banda. Ingawa tunauza, lakini tunamrahisishia mteja wetu kupata kinywaji au akiwa anaangalia mpira. Kinywaji chochote ambacho anakuwa anahitaji, tofauti vinywaji vya chupa na vilevi ndo ambavyo humu hatuuzi. Lakini vinywaji vingine vyote vya vikopo ina maana tunauza humu ndani, kwa maana ya soda soda, za take away zote tunauza. Lakini kuna bubble gum. Tofauti na hapo Kidongo Arena tuna muda sio mrefu tutawekea pia na wifi, kutakuwa kuna free wifi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anacheki game atakuwa anaendelea kucheki matokeo kupitia kwenye simu, kufanyaje. Kwa hiyo tunashukuru, tunaenda vizuri, tutawekea vitu wateja wetu. Hali ya usalama sio mbaya, kwa maana kuna watu wanakuja na pikipiki zao, kuna watu wanakuja na magari yao wanapaki hapo nje, wengine wanakuja na basikeli zao wanapaki hapo nje. Kwa hiyo kuna mtu wetu maalum ambaye kama ni pikipiki zote ambazo zinakuja hapo huwa zinafika hapo, zinawekwa kwa utaratibu, na kuna mtu ambaye huwa anatuchekia kwa ajili ya kuzingatia usalama ili isije ikapotea chombo cha mtu yeye akiwa anaangalia mpira.